Mimi nafurahi kwanza kutembelewa na watu kama nyinyi, watu wakubwa, waandishi. Ujue hii bendi yetu ni changa, lakini support yenu ni kubwa sana kwa kuja kujitokeza kama hivi, kuja kutusupport sisi na kutuhoji kama hivi. Mimi ndo mkurugenzi wa bendi hii ya Nakshi Nakshi Modern Taarab. Kwa hiyo nawashukuru sana nyinyi waandishi. Hii ni moja ya msaada kwetu sisi Nakshi Nakshi Modern Taarab. Kikubwa tulichokifanya leo, sisi hatuangalii kama watu wamekuwa wengi, watu wamekuwa wadogo. Sisi tuje kuja kuangalia leo kwanza kuitambulisha bendi yetu na kutengeneza brandi. Sababu ya Nakshi Nakshi Modern Taarab ni bendi ambayo ni mpya kabisa. Kwa hiyo kwa watu waliokuwepo ndani ya ukumbi, kwa sisi Nakshi Nakshi tunashukuru kwa sababu ndo wateja wetu na ndo waliotukimbilia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili. Na nyewe waandishi msitupe mkono kama hivi mkiwa mnajitokeza, nadhani mnatusupport kama hivi, sisi tunashukuru Mungu na Mungu awajalie sana sana kwa kuja kutembelea leo hii katika uzinduzi wetu wa taarabu, kwa sababu tunazindua bendi, tunatambulisha nyimbo zetu mpya, pia tunazindua video yetu mpya ya Siwezi Kukosa Milele. Itakuwa projekta kubwa pale, watu wataangalia, watafurahi na wataenjoy kabisa. Kwa kikubwa ni burudani, na nia na madhumuni ya Nakshi Nakshi Modern Taarab ni kupandisha mziki wa taarabu, kwa sababu watu wanadhani na kufikiria mziki wa taarabu umeshuka. Sisi Nakshi Nakshi Modern Taarab tunasema uongo. Mziki bado haujashuka na sisi ndo tuna uwezo wa kupandisha huu mziki. Kwa hiyo tunawaomba wadau na mashabiki wote wa taarabu waipe dhamana hii Nakshi Nakshi Modern Taarab. Sisi tuna uwezo na tuna nia na tunaweza kuupandisha huu mziki. Kwa hiyo tunaomba mtusupport, mtupokee, kwa sababu tuna nyimbo zetu tumeachia mpaka sasa hivi zipo tatu. Siwezi Kukosa Milele, kuna Aliyekwambia Naye Kaambiwa, alafu kuna Mizani ya Wema. Siwezi Kukosa Milele ameimba Rahma Machupa, Aliyekwambia Naye Kaambiwa ameimba Amina Mnyalu, na Mizani ya Wema ameimba Mwansiti Kitoronto. Kwa hiyo hizi nyimbo zipo redioni na zinafanya vizuri zaidi ya vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika sisi Nakshi Nakshi Modern Taarab kwa ujio huu basi tutafanya vizuri na taarabu itarudi kama vile tulivyoikuta kwa wazee wetu waliotuachia, kwa sababu sasa hivi mziki unaongozwa na vijana. Ukiangalia mimi kama Faza Mauji ni bado bwana mdogo, lakini leo namiliki bendi mimi nikiwa na mimi na mwenzangu Chidi Boy tumeamua kujituma. Kwa hiyo tunafanya kazi ili mambo yaende na mziki, tunahakikisha mziki wetu wa taarabu unarudi tena kuwa juu. Tunaomba dhamana hiyo tukabidhini sisi Nakshi Nakshi Modern Taarab. Kwa hiyo kikubwa kabisa tunaomba washabiki wazidi kutusapoti, wazidi kila tunapopiga kwenye maonyesho yetu waje, kwa sababu mziki hawezi kupanda bila wao kuja kama hivyo kwenye ukumbi kama hivi. Wakija kama hivyo wanajaa, basi ni vizuri kwetu sisi. Kwa hiyo tunaomba support yao sana sana sana. Asante.
Fadha Mauji na Chidi Boy, nyinyi ni watu ambao mmekuwepo kwenye muziki wa taarabu kwa kitambo kidogo.
Naam, naam. Sahihi kabisa.
Nadhani natamani kujua kitu gani ambacho kilikuwa hakipo au kilikuwa hakifanyiki, sasa hivi nyinyi kama Nakshi Nakshi mmekigundua na mnakuja kukiweka sawa ili kuinyanyua hii taarabu kama ambavyo umesema.
Sasa ujue kuna kitu kimoja, mtu unaweza ukajifunza kwa kukosea kwa mwenzio ama kupatia kwa mwenzio. Kwa hiyo hivi vitu vyote viwili tunajifunza, kwa sababu wakati tupo jahazi kuna kitu kimoja kilikuwa kinatumika, ndio maana mziki ukawa uko juu. Kwanza kulikuwa si kwamba yani katika show zetu za jahazi kipindi hiko kulikuwa hakuna mambo mengi. Unakuta jahazi inazindua ni jahazi tu labda kitu kimoja kidogo tu, lakini hapa kati kukawa ukifanyika uzinduzi ama bendi haipigi mpaka iweke sijui kibao kata, sijui iweke matarumbeta, sijui iweke nini, sijui nini, vitu kibao. Kwa unakuta washabiki hawaenjoy taarabu. Lakini sisi kama Nakshi Nakshi tukagundua hilo swala, tukaona haiwezekani. Sisi sasa hivi tunakuja tofauti kwenye maonyesho yetu, basi tutakuwa Nakshi Nakshi peke yetu. Leo tu kwa sababu uzinduzi tupo na wenzetu wa Ntamba Bendi, lakini baada ya hapa basi tutakuwa tunasonga mbele sisi Nakshi Nakshi Modern Taarab peke yetu, ili kwa sababu kuna mashabiki ambao wanapenda kuenjoy taarabu peke yao, lakini sasa ukiwachanganya changanya mambo mengi wanakuwa wanaboeka. Kwa hiyo sisi kama Nakshi Nakshi tumekuja na tumejipanga, tutakuwa tunafanya maonyesho sisi kama Nakshi Nakshi tu peke yetu. Nadhani tukifanya hivyo basi mziki unaweza tukarudisha tena kule ulipotoka. Asante.
Kwa hiyo tunachoomba Tanzania watupokee vizuri, watusupport bendi yetu kama walivyozisupport bendi nyingine. Hicho ndio ambacho tunakihitaji sisi kutoka kwao.
Na pengine Rahma, si mlikuwa Jahazi?
Naam, ndio.
Kwa hiyo Jahazi imeondoka moja kwa moja.
Sijajua.
Sasa wewe si ndio muhusika?
Mimi nimeondoka Jahazi. Ndio tumeunda Nakshi Nakshi Modern Taarab. Sasa sijajua kama Jahazi bado ipo. Na kama ipo basi kutakuwepo na wasanii wengine ambao wapo. Ila kwa mimi na wengine hatupo Jahazi.
Okay.
Nani?
Bwana, mimi naitwa Chidi Boy, ni mkurugenzi.
Subiri kidogo,
Mimi naitwa Chidi Boy, ni mkurugenzi msaidizi wa Nakshi Nakshi Modern Taarab.
Sawa. Haya. Twende mzee.
Naitwa Chidi Boy, Chidi Biliani, ukipenda unaweza kaniita jitu la kale. Maana ukishazungumzia jitu la kale maanake hamna fikiri hata wapenzi wengi mnanifahamu na mnanitambua. Na naweza nikazungumza kwamba ni mtu ambaye nimebobea kwenye fani ya music. Ni mkurugenzi wa Nakshi Nakshi Modern Taarab. Nafikiri wapenzi wengi mnanitambua. Kama ni hilo basi mimi naomba labda nizungumze kitu kimoja, hususan ukifuatilia swala zima la music ya taarab. Ikiwa kama sisi wakongwe tumeamua kufanya kitu chetu, kama tumeamua kufanya kitu chetu kikubwa ni wapenzi kwamba tunaomba support yenu. Hatuna kubwa zaidi isipokuwa wapenzi mtupe support yenu ili tuweze kusonga mbele.
Asante.
Hamna swali lolote.